Haya tena ndugu wana Ruaha, kumekucha. Mheshimiwa Makamu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mheshimiwa Wasira au Stephen Masatu Wasira amekwisha wasili katika viwanja hivi kuongea na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi,
Na kama nilivyowaambia, msafara ndo huo,
na hivi punde atakuwa ni mwenye kuongea na wajumbe hao live kupitia Mkana Online TV kata ya Ruaha.
msafara wa Mheshimiwa Makamu wa Chama cha Mapinduzi umekwisha wasili katika viwanja hivi na akisubiriwa na wananchi wa Chama cha Mapinduzi ili kwenda kumwaga ilani na sera za Chama cha Mapinduzi na kwenda kumsemea mgombea urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan.
Karibuni. Kwa ujumla na ugeni ndo huo umeshaingia na umeshapokelewa, na hivi baada ya kusaini kitabu cha kumbukumbu atakuwa ni mwenye kukaribishwa katika ukumbi wa chuo ili kuweza kuongea na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, pia kumnadia sera na ilani za Chama cha Mapinduzi Daktari Bingwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo aliyowatendea Watanzania.
Tunashuhudia msafara umeshatinga katika viwanja hivi hapa.
Mzee Wasira ndiyo amekwisha wasili,
Tunajuza Watanzania kwamba msafara wa makamu wa Chama cha Mapinduzi Stephen Masatu Wasira umekwisha wasili katika viwanja hivi hivi sasa akisalimiana na baadhi ya wagombea kiti cha ubunge wakionyesha uzalendo kwamba wao nao wamekuja kusikiliza ilani za Chama cha Mapinduzi.
na kwa vyovyote atamsemea mama kwa yale mema ambayo aliyowatendea Watanzania. Hivyo wanaruaha wako tayari kumsikiliza na kuyafanyia. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, ugeni huo wa kitaifa ndo umekwisha wasili hapa katika kata hii ya Ruaha, ambapo Mheshimiwa
Ama kweli kauli ya Mheshimiwa mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi na utu, na huo ndio utu ambao unaotendeka katika maeneo haya.
Stephen Wasira, makamu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, amekwisha wasili hapa katika kata hii ya Ruaha kuongea na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi na vile vile kuendelea kunadi sera za mgombea wa urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan.
Aliyoshindwa amekuja na aliyeshinda amekuja katika viwanja hivi ili kuweza kusikiliza sera na ilani za Chama cha Mapinduzi, ambapo Mheshimiwa Makamu Rais, Mheshimiwa Makamu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Stephen Masatu Wasira ambaye amekuja kumsemea Daktari Samia Suluhu Hassan, amekuja kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na ndio maana tunasema kwamba kumsemea mama, huu ni muda wa kumsemea mama kwa yale ambayo aliyowatendea Watanzania. Tanzania yapendeza, Tanzania yang'ara, Tanzania iko katika uchumi wakati kabisa kabisa.
Na hapo tukimwona Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro akiongea na baadhi ya wagombea, ikionyesha hali ya uzalendo kweli kweli.
Haya yote yasingeweza kufanyika bila ya kamanda mkubwa kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hapo tumeona vile vile Mheshimiwa Omari Amadi na yuko katika msafara huu, ambao hii ni hali ya uzalendo kabisa kabisa ikionekana katika maeneo haya.
Na ndio maana wananchi wa Tanzania wakisema tena mitano tena kwake mheshimiwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutatiki Oktoba 29 ili mheshimiwa aweze kuendeleza yale ambayo aliyokuwa ameyaanzisha.
Tunashuhudia uwepo wa uzalendo wa Tanzania.
Kumbuka kauli mbiu zile ambazo za msingi sana zilizokuwa zikisema, ambazo kauli zilipita tatu hapa.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara akiongozana na uongozi hasa wa mkoa pale tunamuona Mheshimiwa Kigoma Malima, Alhaji Kigoma Malima akija na kiongozi wa taifa Stephen Masato Wasira.
Hapa ni kazi tu. Baada ya kuondoka mheshimiwa marehemu au hayati Magufuli, mama Daktari Bingwa akatoa kiti na kusema kazi iendelee. Baada ya kusema kazi iendelee, na ni kweli aliyafanya yale ambayo aliyojaacha hayati John Pombe Magufuli, ambapo tunaona katika
Na mkumbuka tuko wilaya ya Kilombero ambapo
vyanzo vikubwa kabisa vya uchumi wa Tanzania ni pale lile bwawa lililoachwa kabla ambalo halijamaliziwa lilikuwa katika asilimia 36, ambapo yeye ameweza ametoboa katika asilimia 74 na kuwa asilimia 100 ya uchumi ameshavuka.
katika viwanja hivi
Na reli standard gauge ambayo ilikuwa katika asilimia chini, leo hii katika asilimia kubwa kabisa kabisa kama asilimia 100. Yote yamefanyika na yaendelea kufanyika. Huyu ndiye daktari bingwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameomba ongezewe mitano tena ili aweze kuyakamilisha yale ambayo yakuwa yamewekwa yamesimikwa na yeye, kisha ayaendelee nayo na kisha ayamalize. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio katika kata ya Ruaha, ukisubiri hotuba ndefu na nzuri kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Stephen Masato Wasira.
na mgombea wa diwani kupitia tiketi ya CCM Nasoro Mlele.
Ndugu Nchimbi oye! Makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara Mzee Stephen Wasira oye! Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna imani na Samia jamaa. Tuna imani na Samia jamaa. Samia kweli. Kweli. Kweli kweli kweli. Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. DJ, asante, tukae. Ndugu yetu makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na msafara wako, ndugu yetu Joseph Masunga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mgombea ubunge wa jimbo la Kilosa, lakini pia ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Kabudi oye! Sasa hapa mnanionea, hapa mnatengeneza nongwa. Londo oye! Haya, Profesa Kabudi oye! CCM oye! Kwa hiyo kumbe wote tunawapenda eh?
Akisubiriwa na Mheshimiwa Makamu wa Chama cha Mapinduzi Stephen Wasira au Stephen Matato Wasira. Hapa tunamuona Sheikh mkuu wa wilaya ya Kilosa Bwana Amudi Shaka akifuatiwa na Mheshimiwa Palamagamba Kabudi akifuatiwa na mgombea wa ubunge vile vile kupitia tiketi ya CCM, naye pia Mheshimiwa Palamagamba Kabudi ni mgombea wa ubunge kupitia tiketi ya CCM na Dennis Lazaro Londo wakisubiri Mheshimiwa makamu wa Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama tawala, Mheshimiwa Wasira ambaye sio muda mrefu atakuwa ni mwenye kuwasili katika uwanja. Stephen Matato Wasira kusubiriwa kwa hamu, viwanja vimeshajaa, viwanja vimeshajaa na viwanja vimeshaenea, watu wamejaa. Na hapa niko na mwanamama wa Chama cha Mapinduzi. Vipi mama, unasemaje kuhusiana na ujio wa waziri na waziri ujio wa mstaafu waziri Stephen Wasira, makamu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara? Lakini 25, 29 mwanachama wa
Mwenyekiti, hapa tulipo ni mwendelezo wa ziara yetu ambayo tumeianza jana kwa wilaya ya Kilosa, tukiwa upande ule wa jimbo pacha la wilaya hii Kilosa, na sasa tuko jimbo la Mikumi. Mikumi oye! Katika ziara yako mahali hapa tulipo tunao wenzetu kutoka wilaya ya Mvomero, kamati ya siasa ya wilaya ikiongozwa na Mzee Jaka, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mvomero. Lakini pia oye, tunaye mgombea ubunge teule ndugu Sara Msafiri Ali. Safi. Tuliwaalika pia wagombea wa ubunge jimbo hili la Mvomero. Tulitarajia tungekuwa na Zeland, sina taarifa zake na simuoni, lakini ninazo taarifa za Muladi Sadiki ambaye naye tulitarajia tuwe naye katika kikao hiki. Yeye yuko Dar es Salaam na amepata dharura, tulikuwa tuwe naye katika kikao hiki, lakini amesema kwa kadiri inavyowezekana maelekezo yoyote atakayopewa na Chama cha Mapinduzi yuko tayari kutekeleza. Lakini pia tulikuwa tunatarajia kuwa na Eli Kalaita, yupo Eli Kalaita, karibu, na wagombea wengine ambao wanatoka jimbo hili la Mvomero. Popote mlipo simameni, kiachilia hawa ni Eli Kalaita peke yake. Ndugu mwenyekiti na kama mwenyekiti, katika ziara yako pia umeongozana na sekretarieti ya mkoa. Popote mlipo pungeni mkono.
CCM oye! Safi! Oktoba 29.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Katika ziara yako makamu mwenyekiti umeongozana na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa.
CCM oye! Samia! Londo! Diwani wetu!
Ndugu makamu mwenyekiti, tunaye mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa kupitia mkoa wa Morogoro, ndugu Jonas Nkia.
CCM oye! Oye! Mbunge wetu oye! Diwani wetu oye!
Huyu pia alikuwa ni mtiania katika jimbo hili la Mikumi. Tunaye mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa kupitia taifa, ndugu Shaka Abdu Shaka.
CCM oye!
Ndugu makamu mwenyekiti, mimi naitwa Nuru John Ngeleja, katibu wa CCM mkoa wa Morogoro. Tunaye mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Morogoro, ndugu Engineer Peter Joseph Masunga. Ndugu mwenyekiti, nimkaribishe sasa uwasalimie wajumbe hawa, lakini pia umuinue makamu mwenyekiti kwa ajili ya kuzungumza na mkutano huu. Lakini tunao wagombea wetu, mgombea ubunge wa jimbo hili Dennis Londo, lakini pia na Profesa Palamagamba Kabudi. Makamu mwenyekiti, utapata nafasi ya kuwanadi wagombea hawa, na hiyo itifaki itakuwa chini ya uongozi wako. Ndugu mwenyekiti, karibu sasa salimia, lakini pia umlete makamu mwenyekiti.
Dr. Samia safi! Samia Oktoba, Oktoba. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, sekretarieti ya mkoa, kamisa wa mkoa, wajumbe wa kamati za siasa za wilaya ya Mvomero na Kilosa, mjumbe wa kamati wa halmashauri kuu Jonas Nkya anayewakilisha mkoa wa Morogoro, na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Comrade Shaka Hamdu Shaka, wagombea wetu wa ubunge Profesa Palamagamba John, Aidan Mwaluko, Mengo Kabudi, na mgombea wa ubunge wa jimbo la Mikumi Comrade Dennis Lazaro Londo, wagombea udiwani wa kata za Mikumi. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niwashukuru na kuwapongeza sana wana Mikumi kwa mahudhurio yenu mazuri katika ugeni wa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mmeonyesha umoja na mshikamano mkubwa. Mmekiheshimisha chama, lakini pia mmemheshimisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe ndiye uliyebeba ajenda ya kikao hiki. Nichukue nafasi hii kwa ridhaa yako, kwa heshima na taadhima, nikukaribishe sasa kuongea na viongozi na wanachama wa CCM katika jimbo hili la Mikumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Wanajua.
CCM oye! Kilosa oye! Jimbo la Mikumi oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Morogoro, katibu wa wilaya kwa niaba ya mwenyekiti wa Mvomero, nimesikia yuko hapa, wa Chama cha Mapinduzi na kamati yake, kamati ya CCM ya siasa ya mkoa na wilaya ya Kilosa, watiania wote na hasa walioteuliwa, ndugu yangu Londo, yuko wapi Londo? Yuko hapa. Natambua kuwepo kwa tunachopigania sasa ni asilimia ngapi, na tunataka ushindi wa kishindo ili dunia ijue kwamba hatutanii wala hatubabaishi. Na tunataka dunia ijue kwamba sisi CCM si chama cha kubabaisha.
Kupitia Mkana Online TV.
Sisi ni chama kikubwa, chama chenye historia iliyotukuka. Sisi ni watoto wa vyama asisi vya taifa letu. Sisi tumeasisiwa na TANU na Afro-Shirazi, vyama vilivyoleta ukombozi katika taifa letu. TANU iliyoleta uhuru wa Tanganyika na Afro-Shirazi iliyoleta mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo wataka tujue kwamba sisi ni chama ambacho sio chama cha msimu wala si chama cha uchaguzi. Ukija uchaguzi tupo, ukiisha uchaguzi tupo. Tunaonyesha njia kwa sababu sisi ni chama cha uongozi, na uongozi upo wakati wote. CCM inaongoza nchi yetu ikiwa na malengo mahususi. Lengo moja ambalo ni la kudumu ni kuhakikisha tunakuwa na nchi yenye umoja, umoja ulioasisiwa na vyama vilivyotangulia. Tangu tulipopata uhuru na kabla ya wakati na udai, chama cha TANU kilikuwa na madhumuni makubwa mengi, lakini mawili muhimu. Moja ilikuwa kuwatayarisha Watanganyika kujitawala, na lingine ilikuwa Kuondoa ubaguzi wa makabila, wa rangi na dini na kujenga nchi ya watu wamoja. Tumefanikiwa katika hilo, lakini sisi ni nchi changa. Tusiposimama imara, wako watu ambao wangependa kuona umoja ule unavunjika. Na sisi CCM kazi yetu ni kuhakikisha umoja ule unafanya nini? Unadumu. Ndio maana wananchi wa Kilombero hapa, sio Kilombero, wananchi wa Mikumi na wilaya ya Kilosa mnaishi kwa amani na hambaguani kwa makabila, lakini hakika mko kila kabila hapa au na mko kila dini, na wasiokuwa nayo nao wapo. Hey, sasa nao ndio wana haki, maana nchi yetu haina dini, ila wafuasi wetu wana nini? Wana dini zao, lakini hakuna dini inayosema hii ndio dini ya CCM au ya serikali. Sisi tunaongoza mwili na wenzetu wa kiroho wanatusaidia kuongoza roho, ila tunakutana, maana roho na mwili huwezi kuvitenga. Hapo vipi? Sasa hayo ni mazungumzo kabla ya habari. Baada ya maelezo hayo, nataka niwaambie ni mwaka wa uchaguzi, na sisi CCM tuna mfumo wetu wa kupata wagombea. Mfumo wetu unaanza na mtu binafsi, mwanachama. Tunasema wale wanaotaka kugombea, haya, tarehe fulani mnachukua fomu, na walichukua wengi, tena wengi kuliko tulivyotegemea. Kwa udiwani walichukua watu karibu 200,000 au 150,000 napoteza nchi nzima, lakini nafasi ziko 3,900. Kwa wabunge walichukua 4,100, lakini nafasi ziko 272. Basi sisi tunajivunia hilo, maana tuna wanachama ambao wana uwezo wa kuongoza wakipewa nini fursa. Lakini hatuwezi kuwapeleka wote bungeni. Watu 4,100 hakuna viti vya kutosha. Hata vingekuwepo wangeshangaa ni bunge gani hili na watu wengi namna hii. Na kwa kweli kwa udiwani tuna nafasi 3,900 na ushee kidogo kwa nchi nzima. Kwa hiyo kila kata tunapeleka mgombea mmoja, na kila jimbo la uchaguzi tunapeleka mgombea mmoja, na rais tunaye mmoja, kwa hiyo tunapeleka mgombea mmoja. Sasa tukaanza kazi, tukapokea kwanza mwaka 2025 mwezi Januari mkutano mkuu uliofanyika Dodoma, baada ya kusikia kazi nzuri sana na ya mfano ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi kwa kauli moja, tukiwa wajumbe wa mkutano mkuu, na nyinyi hapa mlikuwa na wajumbe wenu wakiwawakilisha,
Tupo wajumbe.
Kutoka Mvomero, kutoka Kilosa, wote walikuwepo, na walioko hapa mbele wengi wote walikuwepo, akina katibu huyu Palamagamba, Nkya, wote tulihudhuria. Kwa hiyo mashahidi hapa wako wengi ambao tulisema kwa kazi nzuri aliyofanya Rais Samia tunampa fursa ya kugombea kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano, na sisi tunamteua sasa kuwa mpeperushaji wa bendera za CCM. Wangapi wanaunga mkono uamuzi wa mkutano? Hiyo ndio, hapo ndipo uchaguzi ulipoanza. Tukaanzia juu kupata mgombea, baadaye tukatoa taarifa ya wale waliotaka kugombea ubunge na udiwani, tukawapa tarehe na wakajaza kwa mamia kama na maelfu kama nilivyowaeleza tayari. Sasa kazi yetu ilikuwa ni kuweka utaratibu.
Namna ya kupata wagombea, na utaratibu wetu ni wa vikao. Vikao vinaanzia kwenye kata kwa madiwani, vikao vinaanzia wilayani kwa wabunge, vikafanyika, maoni yakaenda mkoani, maoni yakaenda mpaka kamati kuu. Wakati ule kwa mujibu wa katiba ya CCM na marekebisho tuliyofanya Januari mwaka 25, ilikuwa tuteue watu wangapi? Watatu kila nafasi. Lakini tulipopokea majina 4,100 wanataka ubunge, 100,000 na ushee wanataka udiwani. Wakati huo tunapokea udiwani ulikwisha pita, lakini tukaona sasa tufanye marekebisho ya katiba ili kwa wabunge tutoe nafasi kwa watu wengi zaidi, lakini katiba hiyo itafanya kazi hata kwa madiwani uchaguzi unaofanya nini, unaokuja. Sasa wabunge tukapewa mamlaka kama kamati kuu baada ya mkutano mkuu ulioendeshwa kwa njia ya mtandao na kufanya rekebisho la katiba, tukaruhusiwa kamati kuu tulete zaidi ya majina matatu mahali inapoonekana ni lazima. Hivyo ndivyo tulivyofanya. Hapa Ruaha tulileta wangapi? Katibu, wangapi hapa Mikumi? Jimbo la Mikumi wagombea walikuwa wangapi? Waliopigiwa kura watano waliopigiwa kura, na jimbo la Kilosa nalo lina idadi yake. Lakini ule ulikuwa ni mfumo wa kutuwezesha kuwawezesha nyinyi kusema kwa maoni yetu na kwa wakati huu fulani ndiye anaweza kuongoza, anafuatiwa na fulani na fulani mpaka mwisho. Na wala hamkusema anayeongoza lazima awe, maana anaweza akaongoza, maana sisi tuna mizengo yetu. Wakati mwingine unaongoza lakini umeongoza ongozaje? Hiyo nayo swali. Lakini kwa Mikumi na kwa Kilosa walioongoza tumewakubaliana na maoni ya wapiga kura, au si? Kwa hiyo maoni yenu mliotupatia ndiyo yalituongoza kumpata Ndugu Rombo, na maoni yenu mliopiga ndiyo yalituongoza kumpata Palamagamba Kabudi. Kazi hiyo ikawa imekamilika, lakini kuna misuguano kwenye kata. Walioshinda nao walioshindwa nao wanasema hawajashindwa vizuri, nao wanasigana na walioshinda. Na kwenye wilaya nako, kwenye majimbo nako wako walioshinda. Wala sisemi hapa mna matatizo makubwa, wala si kweli. Yapo majimbo yana matatizo, nimepita pita mimi huko, nimekutana na matatizo makubwa. Kuna mahali pengine imenibidi nifanye maamuzi magumu kweli, lakini hapa ninaambiwa matatizo hayo yapo, lakini yanaweza kumalizwa. Sasa ushauri wangu, sijui ni shauri au ni agizo, kwa wale walioshinda, nyinyi mna dhamana zaidi ya kuleta umoja kuliko walioshinda, kwa sababu ukishinda na wewe tena ukawa unatamba na watu wako nao wanawatambia wale wa watu wa wengine, mnatufarakanisha. Ule ushindi wa ndani ya chama ni mfumo wa kupata mgombea, sio mapambano ya kufanya walio wengine waonekane wanafaa na wengine waonekane sio kweli. Maana kuna mahali pengine hata aliyeongoza kumchukua, tukachukua wa pili. Kuna mahali tumechukua mpaka wangapi? Sasa wa pili, wa tatu, wote walikuwa wamekosa nini? Ni mazingira yaliyoko ya mahali hayo. Kwa hiyo nawaomba Walioshinda muonyeshe njia katika kuleta umoja. Muende kwa walioshindwa, muambie nyinyi na wao ni wanachama wa CCM na uongozi ni zamu kwa zamu. Kama ilikuwa zamu yetu kuongoza, basi walio ambao hawakuongoza na wao zamu yao itakuja. CCM sisi ni kama watu tunasafiria kwenye mtumbwi. Sasa usitoboe mtumbwi ambao tunasafiria wote, maana ukiutoboa tunazama wote. Maana kutoboa mtumbwi tunaosafiria, mtumbwi wa kudumu tunasafiria wote. Kwa hiyo ukiongoza leo utaongoza miaka 5, mtumbwi ule utakuwa bado upo kwa wengine nao kufanya nini? Kusafiria. Na wale ambao hawakufanikiwa wako hapa. Jana nilikuwa nao wale wa Kilosa hapa, nafikiri nao wapo. Wako wapi? Wako wapi? Wako hapa. Unaona tuna vijana, unaona ni vijana tu ambao baada ya miaka 5 wapo. Kwa hiyo nyinyi mliotangulia msije mkadhani hao hawapo, wapo.
Makofi, makofi.
Wapo wanaangalia nyinyi mnaendeleaje, mnaendeshaje mtumbwi. Na wao nawashukuru sana sana kwa kuja mbele ya mkutano huu na kukubali kwamba wao wamekubali matokeo na wanataka chama chetu kishinde kwa kishindo, au sio? Kwa hiyo wao wametimiza wajibu wao wa kuja, na walioshinda timizeni wajibu wenu wa kukumbatiana nao ili tusonge mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele. Hiyo ndio hoja yangu ya kwanza kwenye mkutano. Hoja yangu ya pili ni juu ya uchaguzi wenyewe. Tunafanyaje? Kwa nini tunajivunia rekodi yetu na kwamba tutashinda? Ni kwa sababu chama chetu kina utamaduni wa kuahidi na kutekeleza. Si chama cha kubabaisha kwamba unafanya unaahidi alafu kesho unaomba radhi. Tunaahidi na tunafanya nini? Tunapita katika mawimbi wakati mwingine. Miaka 4.5 iliyopita chama chetu kilipita katika mawimbi. Kwanza tulifiwa rais akiwa ofisini, ndio mara ya kwanza katika historia yetu. Marais wetu waliotangulia wameongoza wakamaliza wakatoka salama. Mwalimu Julius Nyerere, Sheikh Mwinyi, Ndugu Mkapa, Jakaya Kikwete, lakini Magufuli aliongoza kwa miaka 5, lakini ameshiriki chaguzi ngapi? Uchaguzi wa mwaka 2015 akagombea na akamteua Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wake au mgombea mwenza tunamuita kabla ya uchaguzi kufanyika. Mwaka 2020 akiwa mzima akagombea na akamteua Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwa nani? Makamu wake. Lakini Mungu ndiye anayepanga juu ya maisha. Ilipofika tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 21, Mungu akamchukua Dr. Pombe Magufuli akamuita. Wale waamini wanaojua kuamini wanasema ameitwa kwenda kwenye maisha baada ya nini? Baada ya kifo. Tukawa na mgogoro.
Sasa namna tunavyovuka pale. Wakati ule tulikuwa na corona inaua watu, nayo ilikuwa ni janga. Tumefiwa janga, tuna corona janga, na uchumi wa Tanzania ukashuka kutoka vigezo vya kiuchumi vya 6.9% mpaka 4. Vikishuka manake maisha yanakuwa namna gani? Magumu. Lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano ikatuambia akifa rais, makamu wake anakuwa ndio rais. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huo huo, Daktari Samia Suluhu Hassan akateuliwa na kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kulikuwa na wengine waliokuwa na mashaka wengi, hata nyinyi mlikuwa nayo. Wengine walikuwa wanasema sasa ataweza, wengine wanasema mbona ni mwanamke, mwanamke ataweza? Au nao walikuwa, kuna wanawake nao walikuwa wanasema mwanamke mwenzetu ataweza, nao wapo. Mpo, mambo ya kawaida tu, kwa sababu ni utamaduni. Sisi wanaume tuliwafanya nyinyi mkiamini kuwa hamwezi, na nyinyi mkaamini. Ndiyo ilikuwa hali yetu ya wakati huo. Lakini miaka 4.5 leo tunapoelekea kwenye uchaguzi, mawazo yale yawe yalikuwa kwa wanaume au kwa wanawake hayapo, au sio? Hayapo, hayapo. Maana Rais Samia amethibitisha kwamba urais sio wanaume, urais ni katiba, urais ni busara, urais ni sheria. Kwa ukifuata sheria ukafuata katiba, nchi inakwenda kwa amani. Na yako mambo mengi ambayo alianza nayo Rais Samia, wala sitaki kuyaeleza hapa kwa sasa, maana wote tunayajua, alivyoleta vyama vya siasa pamoja, alivyoleta waandishi wa habari, alivyoleta madhehebu yote pamoja na kuisaidia kuhakikisha kwamba nchi yetu haitetereki katika misingi yake ya umoja. Lakini mtihani mwingine alioachiwa ilikuwa ni miradi mikubwa, mradi wa reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na Mwanza. Wakati ule marehemu anafariki ilikuwa imefika Dodoma, hapa ni Morogoro, lakini haijakamilika, ilikuwa bado ina makopo, kwa hiyo ilikuwa haiwezi kufika Dodoma nini Morogoro, ilikuwa asilimia kama 30 hivi. Rais Samia amerithi ile reli, amemalizia kipande cha Dar es Salaam kuja Morogoro, ameendelea mpaka Dodoma. Sasa hivi reli imekamilika kilomita 722 Makutupora ya Singida, na anaendelea kujenga kutoka Mwanza kuunganisha na Tabora, na Tabora kuunganisha na Kigoma, na Uvinza kwenda mpaka Msongati Burundi. Na yeye alituambia wakati ule anachukua madaraka, kazi ifanye nini? Sasa nawauliza watu wa Mikumi, kazi imeendelea haikuendelea? Imeendelea. Na waliokuwa na mashaka wakina Thomas mnawajua, wale mnaosoma Biblia, Na umeme ulikuwa megawati 1700 kwa nchi nzima, na uchumi ulikuwa unapanuka, mahitaji ya umeme yalikuwa yanaongezeka. Kwa miaka hiyo minne, kwa usimamizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, aliweza kufanya lile bwawa litoe megawati 2150, na sasa mashine zote zinafanya kazi na mgao wa umeme ni historia. Ni kweli si kweli? Kazi inaendelea, iendelee? Lakini sio hivi, kuna mambo mengi unaweza ukayaorodhesha. Maana kumaliza bwawa shauri nyingine, kuwa na miundombinu inayosafirisha huo umeme ni shauri nyingine vile. Lakini hakuacha kusimamia elimu, hakuacha kusimamia afya. Na hii hapa kuna ushahidi wake. Hapa Mikumi amejenga shule 9 za sekondari katika wilaya yetu. Mpya, hizo ni za msingi, 9. Amejenga madarasa 402, madarasa mapya, na nyinyi hamjachangishwa shilingi. Haya, kwenye sekondari amejenga sekondari 7 mpya na madarasa 145 mapya amejenga. Na siku hizi vijana wakiwa wanaenda kwenye madarasa kupiga picha, nasema tukapiga picha kwenye madarasa ya Samia, maana yenyewe yana vioo. Haya, kwenye afya amejenga zahanati 11 katika wilaya hii. Amejenga vituo vya afya vipya 5 na amesambaza umeme karibu kila mahali. Tuko asilimia 96 ya mahitaji ya umeme. Vijiji vyote vina umeme, vibaki vitongoji. Na ilani mpya inatutaka ikifika mwaka 2030 kila Mtanzania awe na umeme, na tutakuwa miongoni mwa nchi chache za Afrika ambazo zimefikisha umeme kwa kila mtu katika nchi. Hicho nishati. Alafu kuna tatizo la maji. Maji yamefikia hapa asilimia 76, lakini kazi ya kuendeleza maji inakwambia katika ilani ya mwaka huu na kuendeleza. Nia yetu ni kufikisha maji vijijini kwa asilimia mpaka 90 na mijini kwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mikumi, wajumbe na wanachama wenzangu wa CCM, hayo ndio mambo tunayojivunia. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Kazi yetu nini? Nimesema kazi ya kwanza, bana makundi. Kazi ya pili ni kueleza mafanikio yaliyopatikana ili wananchi wengine wasiokuwa wanachama wetu, lakini raia wema tu ambao wao si wanachama kwa sababu hawajataka kuwa wanachama, sio kwamba wamezuiwa, lakini wanapenda kuona serikali iliyoko madarakani inafanya mambo mema kwa watu wote, au si? Na sisi tumefanya mambo mema, nimeyasoma kwa wote. Kwa wakina mama, vile vituo vya afya vimeokoa maisha yetu, maana nyinyi mnaenda hospitali hata bila kuugua. Sisi wanaume mpaka tuugue ndio tunaenda, nyinyi mnaenda kila siku kupimwa. Na mimba sio ugonjwa, ungekuwa ni ugonjwa mngeukwepa. Lakini ina madhara yake, lazima upate huduma nzuri ya afya. Kina mama wanakufa kwa uzazi, na jitihada ya serikali ya Samia ni kupunguza vifo vya nini? Vya kina mama kwa kusambaza huduma, na vituo vya afya vile tumeweka vifaa vya vipimo ambavyo mama anaweza kupimwa, vingine vinaitwa ultrasound, ambayo ukipimwa unajua mtoto gani yuko tumboni, wa kiume au wa kike, lakini hawakuambii, usije ukawa hutaki wa kiume ukaenda kuitoa. Lakini hospitali wanajua. Lakini vifo vya kina mama vimepungua kutoka 500 Hoja ya kuambia Watanzania, tunayo hoja ya kuambia Watanzania kwamba hii ndiyo chama na Samia ndiye mgombea sahihi kwa wakati huu, au sio? Sasa hiyo nayo ni kazi ngumu, kumwambia hiki kilikuwa hakikuwepo, sasa kipo, kuambia hii shule haikuwepo, sasa ipo, madarasa yalikuwa yanapungua, sasa yanatosha. Hiyo ni kazi ya viongozi wa chama chetu kwa sasa katika kuelekea nini uchaguzi, ili kuwashawishi Watanzania wote wakiamini chama chetu na watupigie nini kura. Pamoja na kueleza mafanikio, vile vile tunayo ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaeleza huko tuendako. Je, maana shule zinahitajika za msingi kwa sababu kina mama kutokana na kujifungua sasa salama, wanajifungua salama na watoto wanaongezeka, au sio? Sasa lazima kupanga mbele, huwezi kupanga unasema ngoja wakue, watakuwa watakuwa hakuna shule. Kwa hiyo ilani yetu inasema tutaongeza shule mpya 15 za msingi katika eneo. Tutajenga madarasa 1500 na tutajenga shule 15 za sekondari katika muda wa miaka 5 ijayo. Hayo ni maandalizi kuelekea kwenye maendeleo makubwa zaidi. Vile vile kwenye uchumi yako mambo ambayo tutafanya. Kwanza, uchumi wetu unategemea kilimo katika bonde la Kilombero. Na nyinyi mnalima, tena mnalima mipunga mingi. Sasa ilani inasema lazima tuunganishe kilimo na viwanda ili mazao yanayozalishwa katika mashamba yetu yaongezewe thamani, kama ni mpunga ukobolewe na kupakiwa, maana hauliwi hapa, unaenda nje ya nchi. Na sisi tunajipa kazi ya kuuza chakula, kwa sababu Afrika hapa kuuza chakula nalo ni biashara kubwa na dunia. Tunataka kilimo chetu kwanza kiwe cha umwagiliaji, sio kila mahali, lakini tunataka kuongeza miradi ya umwagiliaji maji ili kuwapa wananchi hakika ya kuvuna. Na hakika ya kuvuna sio mara moja, wanaweza wakavuna mpaka mara ngapi? Mara ukivuna unalima tena unamwagilia. Ilani inatutuma tuanzishe vituo vya zana za kilimo ili badala ya kulima tu kwa jembe la mkono, mtu awe na mahali anapoweza kupata trekta kwa gharama nafuu, akaenda akalimia, akalipa kwa gharama nafuu. Ilani inatuambia hivi, na sisi tukizalisha zaidi tutauza zaidi, lakini tunauza mpunga, na wakati sisi hatuli mpunga, tunakula wali. Wanaokula mpunga ni ndege wa angani, wanadamu wanakula mchele uliogeuzwa na kuitwa wali. Wanaolima mahindi wana soko linatuzunguka, lakini wanapeleka kuuza mahindi, wakati kwa kweli watu wanaonunua mahindi hawali mahindi.
Tunashuhudia akiendelea kuongea makamu wa CCM Taifa Tanzania Bara Stephen Masatu Wasira katika kata hii ya Ruaha, hapo wamekutanika kata mbalimbali katika maeneo haya.
Kwa nini tusiwakoboree tukaweka viwanda vikachakata mahindi alafu tukauza unga, tukauza DRC, tukauza Kenya, tukauza kila mahali? Na tukifanya hivyo, viwanda vya vijijini na vya mjini vile vya Morogoro ambavyo tunataka kuvifufua vitaongeza ajira kwa vijana wanaotafuta kazi, au sio? Kwa maneno mengine, tuna ilani inajibu matatizo yaliyopo. Inataka kupunguza umaskini kwa kuongeza thamani ya mazao ya wakulima. Inataka kuwa na viwanda. Viwanda vitatoa ajira kwa vijana wetu. Lakini zaidi ya hapo, tunabadili mfumo wa elimu ili elimu inayotolewa iwe ni elimu inayompa kijana uwezo wa kujitegemea. Sasa hivi tunasambaza mabomba ya maji, Tumepeleka umeme na mabomba ya maji yanaweza yakakatika. Ukiwa kijijini sasa unataka fundi unamtoa wapi? Mpaka uende Morogoro. Lakini tukiwa na vijana waliosoma VETA wanaishi vijijini, wataitwa, wataenda, watarekebisha mambo, na hiyo ndio itakuwa ajira yao. Lazima tuwape uwezo wa kutenda. Wakoloni walitusomesha tuwe makarani wao. Sasa tulikuwa na wametuacha hatuna hata chuo kikuu kimoja. Leo tuna vyuo 50. Tunatoa vijana kwa maelfu, laki na kila na ushee kwa mwaka, wanaenda mtaani. Sasa wote wakitaka ukarani, hizo ofisi tutazitoa wapi? Kwa tuwape ujuzi ili ujuzi ule uwasaidie kufanya kupambana na mazingira watakayokutana nayo baada ya masomo yao. Hayo yote nayasema yako katika ilani ya uchaguzi. Lakini hapa nayo ndugu Nondo, mbunge aliyekuwa mbunge na mbunge bado atakuwa na hakika. Tunaye Profesa Palamagamba Kabudi, tena profesa hasa wala sio profesa wa profesa. Watakuja kueleza ilani hii inasemaje na wanaihusisha na mazingira ya Kilosa na Mikumi. Maana ukiwaambia tunajenga kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, sema sisi huwa hatuendi. Ueleze mambo yanayohusu watu wa Mikumi na watu wa Kilosa, angalau na Morogoro yote, maana ni karibu karibu. Kwa hiyo nitaka nigusie hapa maana kwamba tukivunja makundi, tukaeleza mafanikio, tukaeleza ilani ya chama chetu vizuri, wananchi watatuelewa na watatupigia kura. Lakini wananchi hawaamki tu asubuhi waje kupiga kura mpaka wahamasishwe. Mabalozi wa nyumba kumi hapa mpo? Hebu mnyoshe mkono. Unaona hao mabalozi wa nyumba kumi. Hiyo ndio tofauti ya chama chetu na vyama vingine. Sisi chetu kinaanzia chini. Kila balozi ana wanachama wake na wananchi wengine wanamsikiliza. Kwa hiyo wakati wa kupiga kura, twende tuhamasishe watu wote watoke waende kupiga kura. Narudia, mafanikio yetu makubwa ya uchaguzi yanatokana na hayo. Wako madiwani wamepita bila kupingwa, na katika jimbo la Mvomero tuna mgombea mmoja. Wapinzani hawakuleta mwingine, hatukuwazuia, labda wamemuogopa Sara, mimi sijui, lakini hawakuleta mtu. Lakini tatizo linaloweza kujitokeza ni watu kufikiri Sara ameshafanya nini, ameshashinda. Ni lazima watu wa Mvomero na wakata zile zilizopita bila kupingwa wajitokeze kwenda kupiga kura za ndio au hapana. Na vile vile wakiacha kujitokeza wanapunguza kura za mgombea wetu wa urais, maana yeye anategemea ushindi kutokana na wingi wa watu watakaojitokeza kwenda kufanya nini? Kupiga kura. Kwa hiyo kazi yetu ni kumsemea Samia, lakini na kuhimiza watu watoke waende wakapige kura, na hiyo kazi nawaachia mabalozi na wajumbe wetu wote mlioko hapa, msaidiane nao katika kuhakikisha watu wetu wote wanatoka kwenda kufanya nini? Wanapiga kura. Na wanachama wetu nao ni askari wetu wa mstari wa mbele, na wao huwa wanalala. Sasa sisi imeshashinda, imeshinda, wewe umelala. Inashinda kwa kupiga nini? Kura. Twende tuwaambie leo, twende tukapige kura. Kwa hiyo mabalozi, mwachukua wanachama wetu, mchukue wapenzi wetu, mchukue wananchi wote wanaoishi kwenye nyumba kumi, waende wakafanya nini? Wakapige kura. Hapo ndipo ushindi wetu utapatikana na dunia itajua kwamba CCM ni chama cha kweli, chama cha uongozi, sio chama cha uchaguzi. Baada ya maelezo hayo, sasa nataka kuwauliza wangapi wameelewa somo la asubuhi? Wote mmeelewa? Haya, mtihani unafuata. Wangapi wako tayari kuwapigia kura madiwani Sasa kuna mambo mawili nitafanya kabla ya kumaliza. Kwanza nitampa ndugu yangu Nkya, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa mwenzangu, naye alikuwa mtiania. Tofauti na watiania wenzake, yeye yuko ndani ya chama chenyewe kama kiongozi, na hapa ndio kwake. Hawezi kutoka hapa Nkya unyamaza, watasema mbona Nkya hakusema? Nkya, karibu.
CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Makamu wetu mwenyekiti oye! Wagombea wetu wa ubunge oye! Na madiwani wetu je? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Taifa na mzee wangu mzee Wasira, mimi niungane na wana Morogoro wote kukukaribisha kwa mara nyingine Morogoro na wilayani Kilosa na hususan jimbo la Mikumi. Lakini pia nikuhakikishie, jana tulikupokea pale mkoani, na katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekubariki nalo ukiacha umri mrefu ni busara, na ulitupa busara kubwa na maelekezo yako tumeyapokea. Mimi niseme, mimi nilikuwa mtiania na mimi natiania hii ni mara ya kumi na mara ya tatu, miaka 15 jimbo hili. Kwa hiyo ni mtiania mkongwe, kweli si kweli? Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikuhakikishie katika wanasiasa ambao hawana nongwa, mimi ni mmoja wao Tanzania hii. Kwa hiyo naomba niseme siasa ni kama mpira, ni jambo ambalo linahusisha hisia, kweli si kweli? Na hisia kama unavyomchumbia mwanamke au mama anavyompenda baba, mapenzi hayafi kwa siku moja, kweli si kweli? Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na viongozi wote, mimi nikutoe wasiwasi na nikuhakikishie tutaendelea taratibu kuweka mambo yetu sawa, na Mheshimiwa Rais wetu na waheshimiwa wabunge na madiwani watapata kura nyingi. CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, mimi nimalizie kwa kusema tu kwamba binafsi safari yako ya maisha ya kisiasa ni somo kubwa sana kwangu. Na jana ulituambia, ukasema na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mlikuwepo mkatoka, lakini na leo pia upo. CCM oyee! Na mimi nitakuwepo. Chama hichi ni chama changu. Mimi sijaja CCM kwa sababu ya ubunge wala udiwani, niko hapa kwa sababu napenda watu. CCM oyee! Tutaendelea kufanya kazi pamoja kumsaidia Mheshimiwa mbunge kutafuta kura na madiwani, na tutatembea mkoa mzima kulinda kura za Mheshimiwa Rais wetu. CCM oyee! Sasa na mimi niwahoji, Mheshimiwa Makamu amewahoji na mimi niwahoji, ni wangapi watampa kura Mheshimiwa Rais wetu hapa? CCM oyee! Ni wangapi tutapambana kutafuta kura za wabunge, mbunge wa Mikumi na mbunge wa Kilosa hapa? Ni wangapi tutaungana mkono kutafuta kura za madiwani hapa? CCM oyee! Mheshimiwa, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Naomba nina hakika na yeye anazo busara za kutosha, atumie muda mfupi kuongea nanyi.
CCM oye!
Wananchi ukanda huu wa kata ya Ruaha.
Mikumi safi! Mama Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Nani kama Comrade Wasira? Madiwani wetu oye!
Tunashuhudia naye pia anatangaza Chama cha Mapinduzi
Oktoba 29,
Oktoba 29, wanatiki moja kwa moja amewashuhudia katika viwanja hivi vya Ruaha, kata ya Ruaha.
kazi na utu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa nikushukuru sana kwa maneno yako.
Haya,
Natambua uwepo wa mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Morogoro, Injinia Masunga, katibu wa chama chetu mkoa wa Katibu wa chama chetu ambaye anamwakilisha pia mwenyekiti wa wilaya pamoja na kamati yangu ya siasa na sekretarieti wilaya, ndugu yangu ambaye uko hapa, kaka yetu mkubwa ambaye umeweza kuongoza jukumu hili, ndugu yangu Eunice Mfaume. Lakini natambua pia uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa mkoa na sekretarieti mkoa. Kipekee kabisa natambua uwepo wa wamiliki wetu wa mkoa, ndugu yangu Mkia na ndugu yangu Shaka. Lakini kwa uzito natambua uwepo wa Profesa John Palamagamba Mwaluko Kabudi
Majina sita.
Mengo Mkangaligwa.
Ana majina sita.
Kwa faida ya muda, naomba pia nitambue uwepo wa ndugu zangu ambao tulipata bahati kamati kuu ya chama chetu kututeua kuwa wagombea na kushiriki kwenye mchakato wa ndani, ambao ndugu yangu Omar Mohamadi yuko hapa, mwenyekiti wetu wa wazazi wilaya, dada yangu Anisia Leteba ambaye ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT mkoa na mjumbe wa halmashauri kuu mkoa, lakini mdogo wangu Beatus Giamba, mtoto wa hapa Ruaha. Tuna udhuru wa mgombea mmoja, dada yetu Zabina Kinyewa, ambaye kwa sababu ambazo ni nje ya uwezo wake ameshindwa kushiriki, lakini anatutakia kila la heri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru wewe na ujumbe wako, lakini nashukuru wagombea wenzangu ambao wamekuwa wakinitia moyo mara kwa mara. Nikishukuru chama changu kwa kunipa dhamana hii kwa mara ya pili. Naomba niseme jambo moja, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Mikumi 2020 tulichukua kutoka upinzani, na moja ya kata ngumu kuliko zote ilikuwa ni hii Ruaha, ambayo vijiji vyote vilikuwa upinzani, diwani alikuwa upinzani, na kura za mbunge zilitokea hapa. 2015 mpaka 2020 mwana CCM alikuwa hawezi kuvaa nguo ya kijani. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, kwa kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kifua mbele, na hii kauli mbiu ya kazi na utu, tunasonga mbele, ina maana kubwa sana kwa wananchi wa Ruaha. Ulikuwa waziri wa kilimo na hiki chuo kilikuwa chini yako. Maboresho makubwa yamefanyika katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mabilioni ya hela yameletwa hapa kwa ajili ya ukarabati mkubwa na uendeshaji wa kozi mpya na zile za zamani. Na wananchi wa Ruaha, mkoa wa Morogoro na taifa wamekuwa wanufaika kwa sababu watu vijana wanatoka hapa wanaenda Mtibwa, Kagera na wengine wanabakia hapa na wengine wanaenda Mvomero. Kwa hiyo ni matunda ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa jimbo la Mikumi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, chama chetu kimefanya mambo makubwa sana. Hapa kuna wananchi kutoka kata ya Ruembe walikuwa wanasafiri kilomita 37. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umewajengea daraja kutoka barabara kuu kuingia Ruembe, sasa ni kilomita 2 kuanzia 37. Jambo hili limepunguza gharama ya uzalishaji, gharama ya kilimo, usafirishaji na uchukuzi wa pembejeo za kilimo. Tafsiri yake ni kwamba imewaongezea uwezo wa kuweka akiba ambayo inaweza kupambana na umaskini wao. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hapa kuna wananchi wa Kidunda tangu uhuru hawakuwahi kupata barabara na magari walikuwa wakiyasikia. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025, sasa hivi wana ambulance ambayo inaweza kushuka hata mara tano kwa siku. Hawa wananchi tangu uhuru hawakuwa na mawasiliano ya simu. Wiki 4 zilizopita watu wanalala vitandani wanakupigia simu kokote ulipo. Ni utekelezaji wa jambo hili. Mwaka 2020 kwenye kampeni, kero kubwa kuliko zote zilikuwa wakulima wetu kutokuwa na uhakika wa soko la milimo yao.
Wakulima wetu hapa walikuwa wanachomeana mashamba, wanatiana hasara, wanatiana umaskini na wanashindwa kulipa mikopo benki. Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anafungua kampeni zake alituambia kwamba serikali ambayo ni mbia wa kiwanda cha sukari itaenda kuhakikisha tunapanua uzalishaji, kuongeza uhakika wa soko la miwa, uzalishaji wa sukari na kukidhi nakisi ya sukari kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza kiwanda cha K4 kinaelekea kukamilika na hivyo kutatua ama kuwa suluhu ya kudumu ya soko la miwa, lakini uhakika wa wakulima wetu kulima na kuuza, lakini uhakika wa uzalishaji wa sukari na kufili deficit ya sukari. Hapa Ruaha, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, miaka miwili iliyopita walipata kadhi ya kuunguliwa na soko. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi imetuletea fedha bilioni 2.5 kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya ambalo pia tutatumia kama stendi ya mabasi hapa Ruaha. Na fedha zimeingia. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikianza kuelezea utekelezaji wa ilani na mengine umeshazungumza kwenye sekta ya afya, tulikuwa tuna vituo viwili vya afya vyenye hadhi, sasa hivi tuna vituo 7, vitano vipya. Lakini hatukuwa na ambulance kwenye vituo zaidi ya vitano, tumepata ambulance 4 mpya ndani ya kipindi hiki. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, jimbo hili tangu limeanzishwa halikuwa na shule ya kidato cha 5 na 6 hata moja katika miaka yote ya tangu uhuru. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tunaenda kuona shule 5 mpya za shule ya kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kuambia wananchi kwa nini watuchague tena. Tunaenda kifua mbele tukijiamini kwamba tumetekeleza mkataba wetu na wananchi, na mshikamano ambao tunao, Mheshimiwa Mwenyekiti, na baraka zako, natumaini ziara yako ilihimiza ubani na moshi mweupe unafuka. Tunaamini kabisa Oktoba 29 tunaenda kutimiza wajibu wetu, tunaenda kutoa kura za kishindo kwa Mheshimiwa Rais, kura za kishindo kwa sisi wabunge na kura za kishindo kwa madiwani wetu, kama shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, najua una ziara ndefu, lakini najua kwamba unatupenda sana na ndio maana umeamua kuja kuzungumza na sisi kama wanachama wako, kama ndugu zako, lakini kutupa busara zako. Kile ambacho tunakueleza ama kuahidi, tumepokea maelekezo yako, na mimi kama mgombea mteule nitatimiza wajibu wangu na kila mmoja atatimiza wajibu wake kulinda hali ya chama, lakini kurudisha shukrani zetu za kishindo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Oktoba 29. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana kwa busara hizo hizo, nampa Profesa Kabudi awasalimie, maana hata huyu naye alisalimia kule.
CCM oye! Mikumi oye! Samia! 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 Londo! Londo! Madiwani! Comrade Wasira oye! Busara oye! Hekima yake oye! Mimi nichukue nafasi hii kutambua itifaki yote ambayo imekwisha tajwa na wote walionitangulia kuzungumza. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai, lakini kutufikisha hapa salama. Pili, tukushukuru sana makamu mwenyekiti Comrade Stephen Wasira kututembelea wilaya ya Kilosa jana na leo hapa Mikumi, tunakushukuru sana. Lakini zaidi tunakushukuru kwa busara ambayo umeionyesha. Ni pia niushukuru uongozi wote wa serikali wilaya na mkoa na chama wilaya na mkoa.
Ametuachia mzee Wasira hili na sisi kuwa wamoja. Sisi kuwa nani? Kuwa wamoja. Moja katika uchaguzi huu mkuu, kwamba sisi sote tuna jukumu moja kama wanachama wa CCM kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo, ushindi wa heshima kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye mwenyewe ameeleza, Mheshimiwa Londo ameeleza. Ndugu zangu, sisi wa Kilosa, kwa maana ya jimbo la Kilosa na jimbo la Mikumi, tutakuwa watu wa ajabu kabisa tusipompa Dr. Samia Suluhu Hassan ushindi wa kishindo, ushindi wa heshima, kwa sababu ametufanyia mambo makubwa. Mimi siamini kwamba leo kwenda Vidunda gari inafika. Kwa hiyo hatuzungumzii miradi tu. Dr. Samia Suluhu Hassan katika wilaya ya Kilosa amegusa maeneo ambayo yalikuwa pembeni kabisa. Nyinyi Vidunda, kule kwangu Uponela. Watu wa Vidunda mlibeba simenti kupeleka juu jengo. Hivyo hivyo watu wa Uponela walifanya hivyo hivyo. Sasa watu wa Vidunda na watu wa Uponela, ikipungua hata kura moja, Mungu atasema hamyaoni yaliyofanyika. Kwa twende tueleze mafanikio hayo. Nilisema jana kule, narudia leo, sio kwa sababu ni tabia yetu, la hasha. Tusibeze.